Na wananchi kama mmeingia ubaridi, pointi ni tofauti, pointi mbili tu, labda tuwakumbushe.
Nikwambie kitu, labda hii ni marathon na sisi tumewekea kwamba tutafungwa hata mechi moja, tutasuluhu mechi moja.
Mmeshajua kwamba hii ni mara
Hiyo ni kawaida, yani ukishajua marathon na tunajua pointi zetu sio mbili, sisi mechi pointi sita tunajua pa kuzipata ni wapi. Hilo halitusumbui kabisa. Tunajua pointi zetu sita anazo nani katika ligi hii, na hilo hakuna mwana Yanga asiyolijua. Kwa hiyo sisi tunakuwa tuna relax muda wote kwa sababu pointi tunazijua pa kuzipata ni wapi.
bwana, mnatamba na mkiamini pointi mnazo sehemu ya kuzipata, ile hali kwa upande wa mtani wenu yeye msimu huu anasema ndio ubaya umeanza na anaendelea kushikilia pale ambapo sasa hivi ameshikilia, kwa maana anaongoza ligi.
Yeah. Wewe unafikiri ubaya kaanza sasa hivi? Kashajiita ubaya ubwela part 1 mpaka part 2. Sasa tunachukua makombe tu.
Sasa wanasema hii pati 3 pati mbaya sana hii.
Brother, hata anzishe ubaya part 200. Sisi kukutana na Simba sawa sawa umekutana na mzazi mwenzio. Hautumii maneno mengi.
Kwa na maana gani sasa kwamba nyie kukutana na Simba
Kama umekutana na mzazi mwenzio, jibu lake tu ni moja, mtoto ajambo ajambo, njoo nyumbani umchukulie hela ya nepi. Imeisha. Sasa Simba sisi anatuhangaisha kitu gani? Hakuna anachotuhangaisha sisi.
bwana? Miongoni mwa vitu ambavyo vinaonekana kwa Young Africans kama haviko sawa ni tetesi za kuondoka kwa kocha Roman.
Yeah. Hizo ni tetesi ambazo kama klabu yangu haijatoa basi zinakopo ni tetesi. Na nikwambie kitu, vitu vikubwa ndio vinavyokopo na tetesi. Michael Jackson anakuwaga na tetesi. Hapa Dar es Salaam tuseme Diamond Platnumz anakuwa na tetesi. Klabu kubwa kama Yanga, kocha mkubwa lazima awe na tetesi. Kwa sababu kocha wetu amecheza mechi takriban 9 na zote ameshinda, ametoa suluhu moja. Hakuna ubaya wowote. Labda niwaambie tu watu mashabiki wa Yanga na mashabiki wa timu zingine. Ikiwa Yanga wanasema kwamba tumecheza vibaya, lakini kila mtu tumemfunga. Je, inapocheza vizuri mtu anapokuja kupigwa goli 5, anapokuja kupigwa goli 6, msije mkasema kwamba timu imenunuliwa. Mkubali hicho ndio kiwango chetu.
Unawapa tahadhari mapema
Timu nyingine wanasema kwamba sisi hatujacheza vizuri, lakini aliyakuwa hiyo timu imefungwa. Je, tukija kuwa vizuri hiyo timu itapokuja kufungwa magoli 5, wasije kusema kwamba kuna maduka. Ina maana wakubali hicho ndio kiwango chetu halisi cha Young Africans. Kwa hiyo sisi nikwambie kitu kwamba sisi tunajiona tuko vizuri na wakati wapinzani wanasema sisi tuko vibaya. Sasa je, tunapokuwa vizuri tunapasuka.
bwana. Kuna taarifa zinaeleza kwamba nyie mlimmendea mendea huyu kocha mpya wa mnyama Simba, mtaalamu bwana Pantev, akawachomolea,
Huyu meneja brother.
lakini anahudumu kama wanasema wamehama sasa, wako kama international kama vile unavyoona Manchester United.
Na nikwambie kitu, Manchester tuliona kwamba alikuwa na mtu meneja alikuwa ni kocha mkuu Ferguson. Umeona eh? Kipindi kile.
Na mnyama naye anasema yuko hivyo
Nisikilize sasa nikwambie, yule alikuwa ni kocha mkuu. Sasa mbona mnyama anasema kocha mkuu Matola? Mbona Manchester hajasema kocha mkuu Abdalla? Alafu Ferguson meneja. Lakini klabu kubwa zinamtaja kwamba huyo kocha ni mkubwa na huyo kocha ndo meneja. Lakini huku unakuja kusema kwamba huyu ni kocha mkubwa, alafu anakuambia yeye hana CV, anakaa benchi, meneja sio kocha mkuu ni Matola. Nikwambie kitu, mameneja wengi wanakujaga katika mambo ya baa, tuna mambo mengine. Kwamba meneja hawezi kuja kuwa Simba. Labda Mo anaanzisha hoteli yake, yule anaweza kuja kuwa meneja. Hilo ndio lilobakia, ni swala la msingi.
kwamba meneja alikuja Simba
Ni meneja wa hoteli ya Mo ambayo inataka kuanzishwa hapo mwaka 2026.
hizo za
Yule ndio yule meneja.
nyie hawatishi kwa namna yote the way alivyo na sifi zake na
Zinaweza nikanitisha, labda zile tattoo ndo zinaweza zikanitisha. Lakini sisi tattoo hata mwalimu wetu wa mazoezi anazo. Hakuna kitu kingine. Na niwaambie tu kwamba hapa turuhusu kuvuta sigara ndani ya vyumba vya michezo. Kwa mfano labda unaweza ukaingia Benjamin Mkapa, KMC, haruhusiwi kuvuta sigara.
hiyo ni tahadhari unatoa
Hiyo ni tahadhari, no smoking. Ikiwa Mwinyi Zahera alifungiwa kwa sababu amevaa kipensi miaka hiyo, wakati alikuwa Matola naye alikuwa amevaa kipensi, lakini alifungiwa ni Mwinyi Zahera. Sasa sisi tunasema kwamba haturuhusu kuvuta sigara katika uwanja wa Benjamin Mkapa ndani ya vyumba vya kuvalia ama KMC haturuhusu, au Meja Samunyo haturuhusu mtu kuvuta sigara katika vyumba vya michezo. Maana kocha wao anaongoza sana kwa uvutaji wa sigara, mashisha. Kwa hiyo hivyo vitu vimekatazwa.
bwana. Na mchezo wa dabi ambao bado haujakaribia, lakini miongoni mwa vitu ambavyo vinaumiza kichwa mashabiki wa Yanga ni huenda akakosekana beki wenu Kisiki Ibrahim Bacca.
Ndio.
Mashabiki wa Yanga wengi mmeonekana kama hamkuridhika na maamuzi yaliyotolewa mwisho,
Ni kweli hatujaridhika kwa sababu
lakini inaelezwa walifanya kosa.
ni amefanya kosa la kucheza rafu, ambapo tumeona rafu amechezewa Kina wachezaji wengi katika ile mechi walichezewa rafu ya design zile. Na yule nikwambie kitu, Bacca haja saini timu mbili kusema labda kwamba ndo umfungie mechi tano. Bacca amecheza rafu ya kimchezo, ilibidi apigwe mechi mbili au takriban tatu, lakini tano ni kumkomoa.
Lakini wananchi mlisema msimu huu taratibu na sheria zifuatwe.
Zimefuatwa, lakini sio ile ya kumpa mtu mechi tano. Hatujai kuona kwamba mtu kacheza rafu kafungiwa mechi tano. Bacca hajamvunja mtu, Bacca hajampiga mtu kipepsi, Bacca hajacheza rafu ambayo akamkanyaga mtu tumboni kwa makusudi.
Wanasema ni faulu ambayo ingeweza kuhatarisha usalama wa mchezaji.
Sawa, anaweza kuhatarisha, lakini hajahatarishwa. Kama ingekuwa na uwezo itahatarisha usalama wa mwenzio, tunakufungia mechi tano kwa sababu itahatarisha. Kama ingehatarisha angefungiwa tano, lakini itahatarisha ni neno ambalo bado umempa tatu ya mafunzo ya kuonya, lakini tano ni nyingi. Ligi yenyewe ina mechi ngapi bwana? Mpaka unampa mtu tano. Hapa hajapumzishwa na mechi zingine zingine za kucheza rafa au nini. Sasa unampumzisha mechi tano ndio nini? Unakuza ligi kwenda juu ama unaishusha ligi kushuka chini? Hiyo unaishusha ligi. Unampaje mtu mechi tano ambapo amepumzika miezi mitatu kabla ligi haijaanza? Ligi inaanza unampumzisha mechi tano. Ulikuwa unamkusudia labda, au ulikuwa una hasira naye, au ulikuwa una chuki naye? Hiyo si sawa kabisa. Kuhusu sisi tuna kikosi kipana sawa. Namba 4 anaweza kakaa Andambwile, namba 5 anaweza kakaa Mwamnyeto, namba 5 anaweza kakaa Jobu. Tuna watu wengi wa kukava ile nafasi.
Na huu uchungu wananchi ni kwa ajili ya Bacca tu kukosekana katika mechi zingine au na mnyama?
Sio tuna mnyama. Labda wao walipanga kwamba Bacca sikuwepo siku ya mnyama. Lakini Bacca sisi nikwambie Yanga ile African, hata ukimchukua Privadinho kuwa namba 5, Simba tunamfunga.
Simba hii kaka ya bwana Pante.
Simba tumefunga ikiwa katika hali mbaya, Simba tumefunga ikiwa katika hali nzuri, Simba tumefunga ikiwa inajitafuta. Hizi rakaa zote tumewafunga Simba. Ukiona sisi Yanga tunafungwa na Simba, basi ujue kuna mambo mengine yamepita, lakini Simba hana uwezo. Mimi katika timu zote ambazo tulizozifunga duniani, tulizoongoza kuzifunga ni Simba tu. Mimi Mtibwa sijamfunga mara nyingi wala Mbeya City sijawahi kumfunga mara nyingi, lakini Simba ndo timu nimeifunga mara nyingi kuliko timu yote duniani. Na Simba ndo timu iliyofungwa mara nyingi na Yanga kuliko kufungwa na timu yoyote duniani. Sio tuna mnyama, labda wao walipanga kwamba Bacca sikuwepo siku ya mnyama, lakini Bacca sisi nikwambie Yanga ile African, hata ukimchukua Privadinho kuwa namba 5, Simba tunamfunga.
Simba hii kaka ya bwana Pante.
Simba tumefunga ikiwa katika hali mbaya, Simba tumefunga ikiwa katika hali nzuri, Simba tumefunga ikiwa inajitafuta. Hizi rakaa zote tumewafunga Simba. Ukiona sisi Yanga tunafungwa na Simba, basi ujue kuna mambo mengine yamepita, lakini Simba hana uwezo. Mimi katika timu zote ambazo tulizozifunga duniani, tulizoongoza kuzifunga ni Simba tu. Mimi Mtibwa sijamfunga mara nyingi wala Mbeya City sijawahi kumfunga mara nyingi, lakini Simba ndo timu nimeifunga mara nyingi kuliko timu yoyote duniani. Na Simba ndo timu iliyofungwa mara nyingi na Yanga kuliko kufungwa na timu yoyote duniani.
Bwana binafsi mimi ni kushukuru sana.
Asante sana.